E bana, tayari ilikuwa inasubiriwa kwa hamu tarehe 6 mwezi wa 6 2026, uzinduzi wa branch ya David Sportswear A Town. E bana, ndivyo hivyo ambavyo hali inaonekana, raia ni nyomi sana, vijana ni wa kutosha, watu wanachukua hapa ma Air Force ya Jordan za kutosha, afu kwa bei kitonga kabisa. Niko na mwenyekiti, niko na MTUFU Denge bana hapa, na yeye ni moja kati ya watu ambao wametoka Dar es Salaam pamoja na Cox dawa yao na David mwenyewe wamekuja A Town kwa ajili ya uzinduzi wa hii hapa branch. Mtufu, hawa ni wasemaji?
Wasemaji wa David Sport. Mimi na Cox ni wasemaji wa David Sportwear.
Ni verified kabisa.
Verified. Sisi ndo wasemaji na vile vile tuko kwenye masuala ya entertainment na tuseme na nini na advertising, matangazo hapo David Sportwear. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinahitaji media basi tutatuona mimi au Cox dawa yao. Maana tutamaliza. Yeye bosi sio mtu wa media.
Okay. Sasa tangu mnakuja mara ya kwanza ilikuwa ni kelele kule barabarani, mmefika Moshi bana, ndo tunakuja Arusha. Arusha mmefika bana. Arusha ni sehemu gani kwanza, MTUFU Denge? Of course Cox alinijibu, ila kwa upande wako wewe Arusha ni sehemu gani?
Kwanza Arusha ni nzuri sana. Arusha ni nzuri, alafu vile vile watu wa Arusha ni wazuri pia, kwa sababu cha kwanza tunaishi nao vizuri toka tumekuja, na hisi leo ni siku kama ya 4 au ya 5 toka tumetoka Dar es Salaam tumeingia hapa kwa ajili ya ufunguzi. Na ufunguzi ni leo. Na Arusha wamenishangaza, sio siri, kwa sababu kama swala la kufanya ufunguzi wa duka tumefanya sehemu hii sehemu ya pili. Lakini Arusha uitikio umekuwa mkubwa sana, yani sana. Umeona uitikio umekuwa mkubwa sana. Yani Arusha wamenionyesha kwamba kweli hili jiji la utalii, hili kweli jiji la biashara. Umeona?
Wamekuonesha kwamba watu wanajua wanapenda miguu.
Wamenionyesha watu wanapenda miguu, hapa ni jiji la biashara tu. Wanaweza wakacompete na Dar ise. Arusha ni hatari sana. Umeona hii kazi kama unavyoona Nyomi, tumeanza mnamo saa 11 asubuhi. Mpaka saa hizi hatujapata hata muda wa kula. Watu wapo wengi na watu bado kila mtu anahitaji viatu. Kama ni vile vile kama David Sportwear mwenyewe alivyosema kwamba atafanya ofa. Umeona hapa anachofanya yeye ni ofa. Maana yake viatu alivyokuwa anauza 65 anawapa watu kwa 25, kwa 15,000. Haijawahi kutokea Tanzania. Na hiyo yote David amefanya kwa ajili ya upendo. Umenielewa? Akasema siku ya kwanza tunafungua duka, ngoja tufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo na baada na kama unavyoona tulifanya promotion nyingi sana, mimi Cox na timu yangu nzima. Tulifanya promotion kubwa na tunamshukuru Mungu, wana Arusha wameitikia kwa ukubwa. Umeona, na vile vile media za Arusha zimetusapoti kama hivi. Umeona katika kututangaza, umeona mpaka tumefikia katika stage hii. Na labda nipende kuwaambia tu watu kwamba kila mtu atakuja atapata viatu. Viatu viko vingi sana. Kila mtu atakuja atapata, hata kwa uchache sawa, atapata. Lakini vile vile napenda kuongelea swala la usalama. Usalama upo mkubwa sana kwa sababu kila kitu tunafanya kisheria. Kama unavyoona kuna askari polisi hapa.
Nimeona hapa kuna maafande, lakini pia kuna security, mabodyguard wa kutosha pale nje.
Kila kitu tumefanya kwa sheria, yani tumezingatia sheria, tumezingatia kanuni, tumezingatia mipaka ya serikali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayezulika kutokana na umati wa watu, hakuna mtu yeyote atakayepata shida kutokana na umati wa watu. Tunafanya vitu kwa sheria, umeona, na kwa mamlaka. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa, kila mtu atapata kiatu, kila mtu ataondoka na mzigo anaoutaka hivyo. Kwa hiyo na hapa hitimisho letu nahisi itakuwa kwenye muda wa saa 2 au saa 3.
Okay, huo ndio mwisho, muda wa mwisho kabisa ambao mmeweka.
Muda wa mwisho ambao tumeweka. Tutaangalia watu wote wameshapata. Umeona? Watu ni wengi, ukiangalia huko nje yani watu ni wengi, haijawahi kutokea. Yani mpaka mtu anayepita nje kwa anakuwa anashangaa kwamba kuna kitu gani hapa, mbona umati wa watu mwingi? Umeona mistari ni mingi, kila mtu anataka apate kwa sababu hiki kitu hakijawahi kutokea. Jordan 4 unauziwa Jordan 4 65,000 unauziwa 25,000, uliona wapi? Unauziwa 15,000 Jordan. Haya, uliona wapi kitu kama hicho? Umeona? Kwa hiyo kuna watu kibao tu wauza majinsi, wauza nini wanafanyaga, lakini hawajawahi kufanya kitu kikubwa kama hichi. Hiki ni kikubwa sana ise. Yaani napenda kumpa hongera sana David Sportwear kwa kuamua kufanya kitu kama hichi. Maana yake hii kama amewasaidia watu. Umeona? Kwa sababu hapo amewarahisishia watu wafanyabiashara. Umenielewa? Hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu hajaweka limit. Hajaweka kiwango, yani alichofanya hata kiatu kimoja unapata kwa hiyo bei. Maana hiyo ni kama bei ya jumla. Umeelewa? Uchukue kimoja, uchukue vitatu, si unajua mitaji tunatofautiana. Kwa hiyo kila anayechukua awe anachukua kimoja, viwili, vitatu, basi atauziwa kwa bei ile ile ya jumla 15,000 ili naye akapate. Sasa wewe ndio utajua kwamba kiatu umechukua 15,000 unaenda kuuza shilingi ngapi? 70,000, 60,000, 50,000, wewe tu.
Kwani stock iliyopo sasa hivi una uhakika inaweza ikatosha vijana ambao walioko mpaka pale nje, kwa sababu bado foleni ni kubwa. Angalia stock isije ikaisha na watu bado wanataka, itakuwaje?
I say ndo hapo sasa. Mimi kwa upande wangu David Sportwear namfahamu vizuri. Nadhani kwamba na ndio maana alifanya promotion, kwa sababu promotion iliyofanyika tu ni kubwa na ni gharama. Kwa hiyo kwamba alijua kwamba atamudu vipi wateja wake. Kwa hiyo sidhani kwamba atashindwa kuwahudumia wote, nadhani kila mtu atapata.
Okay.
Yani kila mtu atapata, yani kila mtu hawezi kuangusha. Na nahisi kwamba pasipotosha leo, nahisi sijui kama kesho hatamalizia tena.
Kwamba anaweza akaongeza hata siku moja kwa upendeleo.
Sijajua sasa, ngoja tuone huruma yake, labda anaweza kaongezea, kwa sababu kwa watu wengi wengine wamefika toka asubuhi, foleni ni kubwa, si unajua.
Okay.
Hivyo kama ataongeza vile vile itakuwa vizuri, lakini sisi tunajua kwamba ofa ni leo kwa ajili ya ufunguzi wa duka. Umeona? Na kutokana na population ya watu, kila mtu kamfahamu David Sportwear ni nani, kila mtu.
Okay. Neno la mwisho bana, tumalize Mtufu Denge bana. Watu ambao hawajatimba hapa, watu ambao hawajafika, wamekosa nini?
Watu ambao hawajafika hapa wamekosa vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa kama hivyo, umeona wamekosa ofa ambayo da viatu vikali sana. Yaani kuna viatu vingine mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunatoa tunasema hichi kiatu au amekosea. Unajua yani kiatu kile kizuri, kiatu cha 85, 75, mbona hiki kiatu amekosea tajiri? Mbona kiatu kinauzwa 25 kweli kiatu hichi? Umeona? Kwa hiyo mpaka sisi wenyewe tunashangaa hii ni love, huu ni upendo kwa wateja wake. Umeona? Mpaka wateja wenyewe wengine wanakuambia da, tunashukuru sana David Sportwear kwa kutuletea duka Arusha. Kutokana na nini? Tunaepukana na mambo ya delivery Dar es Salaam hivi na hivi, kucheleweshewa mizigo. Kwa hiyo umekuja hapa Arusha, manake kama unataka kitu ni kutoka na kuja kuchukua na kurudi nyumbani. Manake amewarahisishia sana wana Arusha.
Oh, yeah. Sawa bana, bado watu wanaendelea kuchukua viatu, bado wanaendelea kuchukua miguu yao. Huyu hapa anaitwa Mtufu Denge bana, kutoka Dar es Salaam mpaka A Town, na hii hapa ni Mnazi TV. Endelea kubaki na sisi kwa sababu tuko na vitu vingi vya kukuelekeza. Mimi naitwa Harmoni Msafu, mvuvi wa burudani, mpaka wakati mwingine.